Mechi inaisha kirahisi sasa.
Gamondi ni kocha mkubwa mwenye CV zake, hawezi kwenda front na media akaongea vitu vya uongo. Aliwaaminisha Watanzania ili Watanzania wanajua asilimia kubwa wengi huwa ni watu ambao hawaamini mpaka waende kuchungulia hicho kitu. Mwisho wa siku tumemwona Pacome juu, tumemwona Yao Yao juu, hali kadhalika Aucho wako juu. Yanga wanakwenda kuperform bila wachezaji mahiri wa kutegemewa. Hii inaonekana kabisa kwamba Yanga ni quality. Ina wachezaji wakubwa na pia ina kikosi kipana. Mwisho wa siku wachezaji ambao wala walikuwa hawapewi nafasi kubwa, namzungumzia kama Jonathan Mkude anakwenda kuofa namba 6, kila mtu leo amemsahau Aucho. Kakiwasha sana namba 6 pale. Kakata umeme kabisa mbele ya wachezaji ambao tunasema wana quality kubwa sana. Wachezaji ambao wanaipambania Mamelodi, kila mtu anajua Mamelodi ni timu ya namna gani, ubora wake katika bara la Afrika. Mwisho wa siku Yanga na deserve kupata sare katika dimba la Benjamin Mkapa.
Hapa nafasi pengine ya kufanya vizuri ugenini sasa ukiwa amerejea wachezaji Pacome, Aucho, Yao.
Lazima tuheshimu mpira. Mimi Yanga bado nawapa nafasi tena kubwa, kwa sababu Yanga huwa wana desturi sana kubwa ya kufanya vizuri away kuliko nyumbani. Kwa hiyo tumeiona kwenye shirikisho hadi kufika fainali wameshinda mechi 6. Amepasuka Marumo ndani nje, amepasuka TP Mazembe ndani nje, amepasuka Rivers nyumbani. Mtu kama Club Africain kafungwa kwake na Yanga anakwenda makundi. Kwa hiyo ni lazima tukili na kufuata history kwamba Yanga ana history nzuri sana anapokuwa away. Anacheza vizuri kuliko Benjamin Mkapa. Kwa hiyo mimi naamini Yanga bado ana nafasi nzuri tu ya kwenda nusu finali. Light kama wakishika yale ambayo kocha leo amegundua ni makosa, wakaenda kuyafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi.
Sawa, namna Yanga alivyopishana na Mamelodi na kufanya mchezo kwa balance inatufanya pengine tuamini, tuache kudharau timu za nyumbani, kwa sababu kabla mchezo namna ambavyo Mamelodi alikuwa anazungumzwa, ukubwa wake na kile ambacho kimeonekana ni kama vitu vili tofauti.
Na mimi nilitegemea kwamba leo tutaenjoy burudani kwa sababu Yanga ili enjoy anahitaji timu ya kupishana nayo. Na Mamelodi ndio mfumo wake huo wa kupishana. Kwa hiyo mwisho wa siku tumeenjoy Yanga. Yanga mimi najua kabisa sehemu ambayo walikuwa na discipline kubwa ni sehemu ya ulinzi. Mtu kama Shalulile aliomba kutoka baada ya kukabwa kwa asilimia kubwa na Ibrahim Bacca. Kwa hiyo mwisho wa siku mimi nawasifu Yanga kwa kucheza kwa discipline kwa asilimia kubwa sana na kuweza kupata hii sare. Hii sare sio kitoto. Yanga wamecheza na timu kubwa sana. Wachezaji wote wazuri walikuwepo. Mwisho wa siku Yanga na deserve kupata sare, na naamini kabisa kwenye mechi ya tarehe 5 mwezi wa 4 kwa hali ilivyokuwepo moja kwa moja, Mwenyezi Mungu akiwajalia afya nzuri wachezaji wao watakuwa wako fiti na watakwenda kupambana. Naamini kabisa mbele pale akiwepo Pacome na Max, akiwepo na Azizi, chini akawepo Aucho, namba 2 kama kawaida akiwepo Yao Yao. Mimi naamini kabisa wataenda kupata matokeo. Mpira lazima tuuheshimu. Mpira lazima uuheshimu na pia umheshimu mpinzani. Mimi naamini Yanga wanaweza kudeserve kupata kwenda kwenye nusu finali.
Taifa pekee lenye timu mbili hatua ya robo finali. Nini ambacho sasa tukifanya kwa pamoja timu zetu zote mbili zisonge mbele?
Mimi bado naipa nafasi Simba, naipa nafasi Yanga. Kwa kikubwa tu ni kuhakikisha wanafanya yale ambao walifanya makosa kwenda kuyasawazisha Cairo Misri. Naizungumzia Simba Sports Club. Bado tumeshacheza dakika 90 Dar es Salaam, bado 90 Cairo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa baadhi ya wachezaji walikosa nafasi nyingi sana. Na kila siku mimi naongea, nafasi unazozipata kwenye timu kubwa kama National inapocheza na Simba zitumie. Huwezi kupata nafasi zaidi ya 10 kama vile unacheza na Dodoma Jiji. Huwezi kupata hizo nafasi kwenye mechi kubwa kama hiyo. Kwa hiyo unapata nafasi 1, 2, 3 zitumie ili kuiweka timu yako katika sehemu nzuri. Angalia jana tumepoteza nafasi nyingi sana. Tumecheza position, yani Simba ndio walikuwa na position juu nzuri tu zidi ya majanti wakubwa National. Kwa hiyo kikubwa mimi naamini wachezaji, mashabiki, kila mtu asimame kwenye engo yake. Sisi kama mashabiki twende tukaisupport timu, tuendelee kuwaombea dua. Mimi na hakika chochote kinawezekana. Wao walipata bahati Benjamin Mkapa, na sisi ipo uwezekano tukapata bahati Cairo Misri.
Naamini ikatokea siku fainali Yanga na Simba, unaiona Benjamin Mkapa itakuwa.
Sio finali kwanza, mimi naiomba hata nusu finali. Mwenyezi Mungu atujalie tukitoka hapa tukutane, tunajua moja inakwenda finali, moja inaishia nusu finali. Ni jambo ambalo mimi naomba. Wakivuka hapa nusu finali, naamini kama wanaweza kukutana wawili. Ina maana mmoja akifungwa, basi mmoja anakwenda finali, mmoja na ni historia ambayo tunazidi kujitengenezea katika ramani ya soka katika nchi yetu.
Inaweza kuwa ni mechi ya karne.
Of course, pia hiki tunazidi kujitengenezea historia. Mpaka sasa hivi tumeshajitengenezea historia ya kuingiza timu mbili katika bara la Afrika. Hakuna timu mbili zilizoingia katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni Tanzania peke yake. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwamba kila mtu alikuwa anafuatilia. Why Tanzania? Kuna nini?
Kwa hiyo mpaka sasa hivi kidogo tupo kwenye linki nzuri ya kuweza kujitengenezea katika ramani ya soka.
Sasa tunapaswa kupunguza uoga dhidi ya hawa majanti ambao tunatishiana sana mitandaoni kabla ya kukutana nao.
Ni kweli kwa sababu Tanzania sisi tunaendeshwa sana na miemko, na hasa maisha yetu sasa hivi mengi yako kwenye media tofauti na uhalisia. Kwa hiyo mimi naamini kabisa hiki ambacho Simba na Yanga wanakifanya, tuzidi tu kuomba masponsa waende kuwekeza kwenye vilabu vyetu. Shida naamini kwamba ndio tatizo ndio liko hapo. Wakienda kuwekeza mizigo ikiwa mikubwa, naamini Simba na Yanga ndio mihimili mikubwa ya nchi yetu katika football. Tutapata kuweza kuwanunua wachezaji wa hela nyingi. Hii itakuwa sio issue tena kusema kwamba uquality, tutapata wachezaji wa B3, 4. Kweli unajua sasa hivi kweli na klabu kubwa, lakini hali ya uchumi kidogo hairuhusu kama Simba na Yanga kuweza kumchukua mchezaji wa kiwango kikubwa kama wachezaji Mamelodi labda National wanavyowasajili. Ni vitu ambavyo tunazidi kumwomba Mungu azidi kutujalia tuweze kupata wafadhili na sisi tuwe katika level kama wao.
Wameendelea na utaratibu wao Yanga kuwapa wachezaji siku muda day. Mudathiri mwenyewe umemtazama kwa dakika 90 kile alichokifanya kinaendana sawa na siku ambayo amepewa.
Of course mimi naweza nikasema kwanza nawapongeza sana management ya Yanga kwa hiki ambacho anakifanya. Kina motivate sana mchezaji. Anajiona ni wa thamani kubwa sana ndani ya klabu ya Yanga. Kwa sababu unapomtengenezea muda day, yeye anafeel kitu gani? Kwamba mimi nina thamani, na akija kiangalia Benjamin Mkapa iko full house, anajihisi kwamba yeye ni mfalme katika siku hiyo, anajitoa kwa asilimia kubwa. Kwa hiyo mimi nawapongeza uongozi wa Yanga kwa hiki ambacho wamekibuni, kama mimi Simba Sports Club walivyobuni Simba Day. Kwa hiyo ni kitu ambacho hata wenzetu pia walikuja kukiiga. Kitu kizuri kinapoanzishwa kikaleta impact kwenye klabu yako, si vibaya hata wapinzani nao wakaenda kukiiga kile kitu, na kikawa kinatengeneza motivate kwa wachezaji na mtu akajiona kwamba ni wa thamani. Ukiangalia nembo hii kweli ni ya klabu yangu, na ni kwa nini wote wanaita Muda Day. Amejitoa kwa asilimia kubwa, amecheza kama tulivyozoea, lakini mwisho wa siku alishindwa kuscore. Hii ni kawaida katika mechi kubwa kama hizi. Mimi nasema siku ya leo Yanga walideserve kupata hii sare.
Nini unawaambia mashabiki wa Simba sasa kuelekea mchezo wenu wa mwisho?
Ni mashabiki wa Simba, mimi naomba wanikubali kwanza. Wengi mimi hawanikubali. Ukweli wangu naongea mimi huwa hawanikubali. Mimi nawaomba tu wanisamee kwa yule ambaye naona labda nitakuwa namkwaza. Lakini mimi sitoacha kuongea ukweli pale ninapoona pana makosa. Wallahi na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu nitaongea ukweli nitakapoona sehemu Simba inafanya makosa, nitasimama mbele kwa sababu naipenda Simba na naamini hii ndio sehemu yangu sahihi ya kufikisha ujumbe. Kwa hiyo tuendelee kuiombea timu yetu, bado ina nafasi kubwa sana ya kuqualify nusu finali. Huu ni mpira. Tunaweza tukafika kule wale wakafanya makosa, sisi tukatumia yale makosa. Mwisho wa siku Simba akaqualify finali. Huu ni mchezo wa mpira wa miguu, ni mchezo ambao una matokeo ya kikatili brother. Tuendelee kuwapongeza wachezaji, kuwasupport wachezaji wetu, tuendelee kuisupport timu yetu tukiwa tuna matumaini kwamba Simba anaweza kuqualify nusu finali ya klabu bingwa barani Afrika.
Nataka tumalize na kitu kimoja.
Okay.
Utofauti ni upi kwenye ile Simba yako, lakini kwenye kile ambacho Young Africans wanakionyesha kwenye aina hizi za mechi?
Utofauti ni kuto kuwaamini wachezaji.